Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani al-mutalaziman ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tuendelea na madarasa haya ya sera yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na tumefika katika vita vya Hunain, mwisho wa vita vya Hunain taban. Naam. Tulieleza kuwa wengi katika Waislamu wengi katika wale Makureishi ambao walikuwa hawajasilimu bado, walipoona ile habari ya Hunain wakasilimu. Walipoona ile matukio, wengi wao wakafanya nini? Wakasilimu, kwa kuona ile nusra imekuja sehemu ama kwa namna ambayo hawakutarajia. Alhamdulillah, bahati yao. Huku Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiangalia hali ilivyokuwa na ile ghanima walopata, ikawa sasa ni wakati wa kugawanya ile ghanima. Maulama wa sira wasema takriban walipata ngamia 24,000, zaidi ya ngamia 24,000, ama takriban ngamia 24,000 waliwapata. Subhanallah. Ama mbuzi na kondoo walipata zaidi ya 40,000. Nakumbuka tulisema kuwa wale watu waliokuja Hawazin wamekuja kupigana na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, walikubaliana. Yule amiri wao akamwambia tutoke na vitu vyote, tutoke hata na mali yetu. Ndio maana hapa ghanima ikawa ni nyingi. Pia wakapata fedha, yani silver nyingi sana sana sana. Wenyewe wasema zaidi ya uqia 4,000, zaidi ya uqia 4,000. Wakachukua Waislamu yale mali yote wakaenda nayo mpaka Al-Ji'rana, na kule inshallah ndio itakuja habari ya namna ambavyo yani itagawanywa itaje ghanima kama hizi. Naam. Ama hawa mushrikuna sasa waligawanyika gawanyika, wengine wakakimbia Taif, wengine wakaenda sehemu yaitwa Nakhla, wengine wakaenda Autas. Na hawa walioenda Autas bado walikwenda kwa namna ya kivita, yani walikwenda kwa sura ya kivita, ikawa yajulikana hawa kuwa hawa bado wako, yani wamejipanga kivita. Basi Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuma baadhi ya masahaba kwenda kwa hawa Autas. Akamtuma Aba Amir al-Ash'ari pamoja na watu wengine, na miongoni mwao ni Abu Musa al-Ash'ari. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawatuma, wakaenda wale wakasasa wakataka kupigana nao, yani kivita, wakataka kupigana nao. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasul. Walipofika kule wakawapata wale na wakawafanya mubaraza, wakafanya mubaraza, yani mmoja kwa mmoja, mmoja kwa mmoja, mmoja kwa mmoja, wakapigana wakapigana wakapigana, na masahaba wakatoka na ghanima nyingi sana pia kule, yani wakatoka na nini? Na ghanima. Na huyu Abu Amr aliuliwa katika vita hivi. Huyu Abu Amr al-Ash'ari aliuliwa katika vita hivi, na alokuja baada yake ni ndugu yake Abu Musa al-Ash'ari, yeye ndo akawa kama kiongozi baada ya kupata ushahidi huyu nani, Abu Amri. Naam. Aslan hawa walipofika hapo Autas, huyu Abu Amri ikawa sasa yuwa challenge wale, ikawa anawa challenge, wanatoka mmoja baada ya mmoja, anawa challenge. Akija wa kwanza anazungumza naye, anamuita katika Uislamu, anafanyia da'wa. Akikataa anasema Allahumma shahad, Mwenyezi Mungu mshuhudie juu yake huyu, manake mimi nimemuita katika Uislamu hakukubali. Kisha yuwapigana naye, akaua takriban kwa hivi hivi ile ya one on one, ile ya mmoja kwa mmoja, akaua watu 9. Baada ya kuwa wote amewaita katika Uislamu, lakini hawataki kufanya nini? Kusikia. Akaua watu wote. Akaja mtu wa 10 akamfanyia ile mubaraza, akamfanyia da'wa. Kabla akasema Allahumma shahad alayya. Aliposema ile Allahumma shahad alayya, yule mtu akasema la, Allahumma la tashhad alayya, usifanye nini, usishuhudie dhidi yangu. Basi huyu Abu Amir akafahamu kama ambaye huyu amefanya nini, amesilimu, lakini hakusilimu. Subhanallah. Alikuwa hajasilimu wakati ule, alikuwa hajasilimu, lakini huyu akamponyoka akahepa. Maana sasa Abu Amir aliposikia huyu asema Allahumma la tashhad alayya, akadhani kwa khalas huyu ashafanya nini, ashasilimu. Basi akalegeza kamba, yule mtu akamponyoka akamhepa.
Lakini baadaye yule mtu akaja akasilimu, fahasuna islamahu, na Uislamu wake akaufanyia khairi, yani akawa Uislamu wa kisawasawa, Uislamu una nguvu mpaka ikawa kila akikutana naye Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ndiani yamwambia hadha sharidu Abi Amri, Abi Amir afwan, hadha sharidu Abi Amir, huyu ndio yule alomponyoka ama alotoroka nani? Abi Amr. Subhanallah, bahati yake akasilimu, bahati yake akafanya nini? Akasilimu. Naam. Ama baada ya sasa hawa kurudi na kuja na aitwaje zile ghanima, wakatoka, kulikuwa na vita vya Taif. Akatoka Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam pamoja na Waislamu kwenda mpaka Taif. Kama tulivyosema, kuna baadhi ya wale makufari, baadhi ya wale washirikina walikimbia Taif. Baadhi walikimbia Taif, baadhi wakakimbia Autas, baadhi wakakimbia Nakhla. Sasa wa Autas tushamalizana nao, tushaeleza yani kabla muda mchache. Waliobakia sasa ni watu wa Taif. Na Taif ilikuwa na ngome zao, Taif ilikuwa na vitu vyao vya kivita, unaona. Kwa hiyo wale waliobakia ambao bado walikuwa wako hai waliokwenda Taif, Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam sasa akapanga mipango kwenda kule, na wakatoka Waislamu pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na mbele akimweka kiongozi Saidina Khalid bin al-Walid. Naam. Wakafika mpaka pale Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akapita ana Waislamu katika baadhi ya ngome za wale waitwaje watu wa Taif. Ngome yenyewe ni ya Malik bin Auf an-Nasri. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaamrisha ivundwe, ikavundwa. Kisha wakapita kando ya bustani la mtu kama kijishamba hivi cha mtu wa pale pale Taif. Amejificha yule mtu, yani yuko ndani. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwamrisha, akaamrisha, yani akatuma watu waende wakamwambia yule mtu, haya, Bwana Mtume Muhammad akwambia toka, toka na utakuwa katika amani, toka na utakuwa katika amani, na bustani lako pia hatutofanya chochote. Lakini ukikataa kutoka, pamoja na kuwa wewe ni kafiri, pamoja na kuwa umetupiga vita, basi tutachoma bustani lako. Lakini yule mtu akafanya nini? Akakataa, hakutoka. Bas Waislamu ama Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akawaamrisha Waislamu wachome itwaje lile bustani lake, kama kumtia adabu, kama kutaka kufanya nini, kumtoa. Naam. Kisha inshallah katika madarasa yatakayokuja sasa tutazungumzia wale Waislamu walipoingia sasa Taif, vile vita vyenyewe vya Taif vilikuwaje inshallah. Sallallahu ala sayidina Muhammad an-nabiy al-ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillah awwalan wa akhira.